Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Katika siku za karibuni kumekuwa na taarifa kuhusiana na usajili wa mchezaji machachari ndani ya kikosi cha AS Vita. Huu si mwingine ni Djuma Shabani ambaye kwa upande mwingine mkataba wake yeye pamoja na AS Vita unaelekea ukingoni. Lakini ukiachana issue ya mkataba wa Djuma Shabani kuelekea ukingoni, ifahamike tumeweza kushuhudia taarifa nyingi nyingi zikimhusisha mchezaji huyu kujiunga na moja ya vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga. Kwa upande mwingine, Djuma Shabani mwenyewe ameweza kufunguka maneno mazito na kusema kwamba ni kweli mabosi wa Simba na wao wamemrudia tena kwa nguvu kupitia wakala na viongozi, huku pia tayari wameweza kufanya mazungumzo naye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dili la kurudi tena la kujiunga na klabu ya soka ya Simba linatimia. Lakini ifahamike kwa upande wa Simba kazi ndio imeanza. Ile vita ya usajili katika vigogo vya soka nchini Simba na Yanga imeanza baada ya mabosi wa Msimbazi kuamua kutia mkono wao kwenye dili la usajili wa Mkongomani Djuma Shabani. Fahamu ipo hivi, ukiwauliza mashabiki wa Yanga juu ya beki Djuma Shabani, wenyewe watakujibu tunamsubiria atue, kwa sababu ukiangalia kuna taarifa zilikuwa zikisema kwamba tayari Djuma Shabani ashamalizana na klabu ya soka ya Yanga katika siku za hivi karibuni. Lakini habari hii inaweza kuwa mbaya kwa wao baada ya watani wao Simba kushtukia kitu kisha wakarejea kwa nguvu kwa beki huyo wa kulia wa AS Vita wa DRC Congo ambaye aliweza kuonyesha makali katika ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na kikosi cha AS Vita. Na inaelezwa kuwa bosi mmoja wa karibu kabisa na bilionea Mohamed Dewji ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya Simba ametia kambi Kongo kisha kuwaambia kila kitu juu ya Yanga walipofikia. Yani baada ya bosi huku tu wa Kongo ameweza kuambiwa kila kitu kuhusiana na mazungumzo jinsi ya Yanga yalipofikia. Na inaelezwa kwamba bosi huyo haraka haraka akaomba siku tatu, ambapo siku hizo tatu akiahidi kuwa atamalizana nao, kwani wameamua kurudisha mawindo ya beki huyo ambaye hapo awali walikuwa wakihitaji sahihi yake. Lakini kwa upande wa Mohamed Dewji ameweza kumtuma mwakilishi wake aende kuongea na beki huyo. Ameweza kutia kambi kabisa Kongo kuhakikisha kwamba Djuma Shabani anasalia katika mikono ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye Simba wanaamini akija kusaidia na Shomari Salum Kapombe kwa upande wake, basi anaamini atafanya vizuri sana Simba Sports Club. Lakini ifahamike Djuma Shabani naye kwa upande wake ameweza kuzungumzia swala la kujiunga na klabu ya soka ya Simba na Yanga. Ifahamike Djuma Shabani ameweza kusema hivi. Ameweza kusema baada ya Simba kusikia Yanga wamemsajili, wamekuja tena wananiulizia kama nimesha saini Yanga. Nimewajibu bado, ila tuko katika hatua nzuri. Nimewaambia Simba wamtafute meneja wangu waongee naye. Mimi kazi yangu ni kucheza mpira, sio Simba na Yanga, zote ni timu kubwa. Wako marafiki zangu wanaocheza katika klabu ya soka ya Simba na Yanga, hivyo niko tayari kufanya kazi na timu yoyote. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Djuma Shabani baada ya kuulizwa kuhusiana na swala la kujiunga na klabu ya soka ya Simba au Yanga. Akathibitisha kusema kwamba baada ya Simba kusikia kwamba Yanga wameweza kufikia katika hatua nzuri ya mazungumzo, basi Simba wameweza kurejesha majeshi. Ndio kama hivyo wameweza kumtuma moja ya mjumbe wa bodi ya kamati ya usajili ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na tayari ameomba siku tatu kuhakikisha kwamba watarudi kwa kishindo kuhakikisha kwamba wanamsajili Djuma Shabani. Unapoambiwa meza imepinduliwa Kongo na Mohamed Dewji bosi, fahamike katika siku za karibuni aliweza kuposti ujumbe ukiandika hivi "Remember the name". Kwa nyuma alikuwa ameandika Modewji akimaanisha kwamba watu wakumbuke jina lake ni Modewji, na Yanga wasijibweteke, wajue kwamba wanashindana na mwekezaji ambaye ana fedha nyingi, tajiri namba 13 barani Afrika na tajiri namba 1 kwa udogo barani Afrika, Mohamed Dewji. Kwa hiyo aliweza kuambia watu wa remember hilo jina, walikumbuke jina lake kwamba atafanya usajili ambao utawashangaza watu wengi. Vile vile Mohamed Dewji alikuwa amepanga kununua magari ya kifahari mawili, hapa tukienda kuongelea Ferrari bila kusahau Rolls Royce. Lakini kwa upande mwingine kununua magari hayo ameweza kuthibitisha baada ya kuahidi fedha zake hizo ambazo alijipanga kujizawadia magari hayo, basi atazitumia katika usajili. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Kwa sasa ifahamike meza imepinduliwa kibabe Kongo. Kwa hiyo Djuma Shabani huenda akatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na si Yanga. Dondosha maoni yako Unamshauri vipi Juma Shabani? Je, ajiunge Yanga au Simba? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.